Achanganyikiwe. Akasema hivi, unapangishiwa nyumba mwezi wa kwanza, wapi tena nyumba, kila kitu unahudumiwa, kama ni gesi unapewa, godoro unapewa, vyombo unapewa, umeme unalipiwa, una 800,000 mfukoni. Yaani adhabu yako tu tena ni kwa muda, yani mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mkutano umepona. Amen. Akasema unapofikia ule wakati wa mkutano, zinapita gari zinatangaza, atakuwepo Bulldozer Mwamposa ambaye atafanyika mkutano, maji ya upako yatauzwa. Alafu kuna kama watu watano wamewekwa, kuna kipofu, kuna mtu alikuwa wa kawaida ameshaambiwa kwamba kabla ya mkutano, siku 3 kabla ya mkutano ujifanye umekufa, una milioni yako moja mfukoni. Hutoweza. Yaani siku ya kwanza, ya pili, ya tatu umefufuka. Una milioni. Amen.
Amen.
Hivi ni fulani kwa juma alikuja huko. Amen.
Amina.
Matendo makubwa yanafanyika. Amen. Yaani kama wewe huamini, maana akili sisi za wao mpaka tupambanuliwe kwa kuona, yani sisi mtoto tumshike hivi. Jamani, matendo makubwa yanafanyika ya Bwana Mungu anafanya. Amen. Amina. Ngoja nimalizie na mkutano wangu kule. Haleluya. Haleluya. Sikiliza. Akasema hivi, unapewa milioni 1, unaishi yale mazingira ya mkutano, hata kama sio mazingira ya mkutano, yani kama hapa na Nyasha sekondufu. Familia ipo. Ipo baba. Ngapi familia? Kuna kauwanja kule, milioni 1 hii hapa. Imerudi ya nabii. Amen. Kanisa, sadaka yenye nguvu, tumfufue huyu mtu. 10,000, 20,000, 30,000. Alafu maombi yanapigwa pale. Amen. Anasema kwamba kaila mpaka pale shilingi ngapi? 3,000. Wakataji elfu ngapi? 40,000. Hatutoki, afe kipa afe beki. Mlango mwembamba ni mzuri. Amen. Katika mambo yote unamhitaji Bwana. Haleluya.
Amen.
Yaani hayo magumu ulionao unamhitaji nani? Alafu sadaka pia ni ya muhimu. Amen. Mhubiri anasema, Mhubiri 5:11, maandiko yanasema hivi, fedha ikiongezeka walau nao ufanyeje? Uongezeka. Mwenyewe tamfaidia nini bali kuitazama kwa macho? Usipomtolea Bwana Mungu anaruhusu walau. Amen. Mungu anaruhusu nini?